Baadhi ya mastaa wamekuwa na desturi ya kuongea mipango yao hasa hasa katika mitandao ya kijamii. Oh, nataka kufanya hivi, oh, nataka kufanya vile. Lakini Tanasha amejifunza njia tofauti kabisa. Amejifunza kupiga kimya kwa sababu ni vyema na anaona kwamba ni vizuri kama akiwa anasubiri mambo yatokee yenyewe kuliko kusema mipango yote kabla mambo hayajatimia. Ameshare hiyo siri ambayo ameipata sasa hivi kwa kuandika, "One thing I have learned, make moves in silence. Only speak when it's time to say." Kwamba kitu kimoja ambacho nimejifunza, fanya mambo kimya kimya, ongea tu pale ambapo umefikia muda wa kuongea. Na akaandika checkmate Donatella EP, hashtag next one is big, hashtag heavily pregnant but that ain't stopping me. Unaona kwamba linalokuja ni kubwa zaidi, lakini vile vile ni mjamzito mwenye ujauzito mkubwa, lakini hicho hakijamsimamisha kufanya mambo yake, na kweli anafanya mambo makubwa. Kwa mfano kama sasa hivi amepata shavu la kuwa mmoja kati ya mentor majaji katika shindano kubwa la kusaka visura wa Afrika Mashariki, na alifuata na modeling agency ambayo ni ya kimataifa ikimtaka awe judge pamoja na mentor katika kusaka hao warembo katika mradi huu wa EML Kenya. Kwa hiyo unaona kwamba yuko busy pamoja na kwamba ni mjamzito, lakini kikubwa zaidi katika kile alichokiandika ni kwamba anakuja na EP yake. EP yake kwa maana ya extended play, kama album fulani hivi, kama kile ambacho amekifanya sasa hivi kuchila na Harmonize, na Harmonize mwenyewe ashafanya EP, yani unatoa nyimbo kama 3, 4, 5 kwa ajili ya kuonesha uwezo wako. Na sasa hivi Tanasha anafanya vizuri na wimbo wake na Easy ambao umetayarishwa na S2Kizzy. Tupia comment yako na subscribe ili kupata taarifa nyingi zaidi.